Inakuwaje?
Na fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawa mzee.
Bwana, ni mara yangu ya kwanza kuja kupiga story na wewe kwa mara ya kwanza kabisa.
Kwa kweli, kwa kweli. Ya, nashukuru pia kwa sababu tumekutana, tunaweza kuongea. Ya.
Ni kwa mara ya kwanza nakuja kupiga story na wewe, na ikiwa moja kati ya director ambaye umefanya kazi na wasanii wengi sana. Sasa hivi kuna jambo ambalo linazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni mtu ambaye unafanya kazi hizo sababu wale ni wasanii pia. Unazungumziaje trending ambazo zinakuwa zinaendelea sana sana mitandaoni kuhusiana na wasanii, hasa hasa hawa ambao sasa hivi inaonekana kama hali sio shwari, maana kumechafuka kweli kweli?
Ya, ni fresh kwa sababu pia tuna vile scandals zinavyokuwa pia tuna brand pia kazi zetu humo humo. Umeona, kwa hatuwezi kunyamaza, lazima tupite humo humo kwenye njia zao. Yeah.
Unahisi ni kwa nini wasanii huwa wanatengeneza matukio ya aina hii na baadaye yanakuja kuwa na madhara kwao?
Hiyo ni kwa sababu ya yani nataka kuongeleaje? Yani nataka kuongea kwamba wanakosa kujua mbele itakuwa vipi. Umeona, labda mimi natengeneza skendo fulani iwe rahisi na mwisho wake iwe rahisi, isiwe ngumu pia ikaja kukosti pia katika muziki wangu au katika kazi yangu. Umeona? Kwa hiyo skendo mimi nadhani wanashindwa kuzitengeneza. Skendo hata mbele wanatengeneza, hata nchi gani zipo. Umeona? Ni unaruhusiwa kutengeneza skendo. Sidhani kama kuna sheria ambayo inakataza skendo. Skendo ipo, lakini je, hiyo skendo iko vipi? Umeona? Kama skendo tu chafu tena chafu kabisa, hiyo haifai. Kuna skendo zile za kuboost kazi zako ziende, hiyo ipo. Umeona, kwa sababu tunatoa kazi, lakini kazi sometimes tunakuta watu wanaziangalia tu. Umeona, lakini kuna skendo fulani ukigusa hivi, kwa sababu tumejua pia watu wengi wanapenda mambo ya kiwaki. Umeona, kwa hiyo ukigusa hichi na hichi na hichi unakuta safari yako inakuwa nzuri. Kwa hiyo mimi naona wasanii wafanye.
Unahisi kwamba wasanii hii inawatengenezea status nzuri kwenye career yao ya muziki ama inaenda kuwachafua kwa jamii ambao watu wanawashabikia wao?
Kama narudia tena, jinsi ya kutengeneza skendo, lazima ujue jinsi ya kutengeneza skendo yako. Lakini ukitoka nje ya skendo ukaweka mauchafu, ina maana inakuharibia hata wewe kwenye mziki wako, kwenye game yako yoyote unayofanya. Ina maana utajikuta bwana, skendo yangu imenichafua. Umeona? Kwa hiyo wewe watu wanaanza kukataa. Ina maana kama kuna watu wazima, kuna watu ambao wanakuheshimu, wanagundua kama wewe una akili, kwa sababu umeshatoka, yani skendo lako lishakuwa lichafu. Kwa hiyo huwezi tena kutoboa. Kwa hiyo unajikuta unarudi tena kukaa na kutafakari na kufanya kutafuta tena watu. Kwa hiyo haitakiwi. Tengeneza skendo ikuboost kidogo, pafu, achana nayo, nenda hivi, achia hichi, achia vile. Watu wanavyofanya.
Sasa kwa hii issue ambayo imetokea sasa hivi, unahisi ni msanii gani ambaye imemchafua zaidi? Kwa sababu ni skendo ambayo imeonekana kama kudhalilishana. Sababu tumeona picha, baadhi ya picha zikivuja ambazo sio, ni picha za faragha tunasema. Harmonize, Rayvanny, Kajala, Paula ni watu ambao wameingia kwenye trending sasa hivi. Nataka nizungumzie kidogo hii skendo, ama kama ni issue ya kweli, nani ambaye itakuwa imemuumiza zaidi?
Kikweli hapo ni bwana, hizo zote zimeumiza wote yani. Umeona? Kwa sababu ukimwangalia kama Harmonize imemuumiza kwenye upande wake. Umeona kama picha zile ni chafu, ina maana imemuumiza kwenye upande wake. Japo sijazitazama, lakini skendo ni nyingi, au sio? Imemuumiza kwenye upande wake. Pia nani huyo mtoto yule Paula pia imemuumiza kwenye upande wake. Umeona? Kwa sababu pia kuna watu wazima, ina maana je, atakuwa na vijana tu siku zote? No, atakuwa na watu wazima, itabidi kuna wakati atakaa na wamama, atakaa na wababa, wanamuona vipi? Umeona? Baba yake anamuona vipi? Umeona? Kwa hiyo inaumiza. Rayvanny inamuumiza sio kivile. Umeona? Issue ni hiyo.
Baada ya issue nzima kutokea ni kwamba mwanamuziki Harmonize alichukua hatua za kuwapeleka Harmonize, Kajala na mtoto wake Baba Levo mahakamani. Na mpaka dakika hii ninayoongea na wewe ni kwamba inasemekana Kajala na Paula na Rayvanny bado wako polisi. Hii unahisi ni sahihi kabisa kwa mwanamuziki Harmonize kwa jambo hili, japokuwa watu walikuwa wanadhani ni kiki ama nini, kuamua kuwapeleka watu ambao alikuwa na mahusiano nao, mwingine kama mpenzi wake, mwingine kama rafiki yake, sababu walifanya kazi zamani wakiwa pamoja, kuwapeleka polisi na issue kama hivyo ambazo zinasemekana kama hivyo, unahisi ni sahihi kama kitu ambacho kimefanyika?
Mimi nadhani Hizi mambo za sheria. Unajua hizi ni mambo za sheria. Kwa hiyo sheria itafanya kazi yake. Mimi sijasoma sana kuhusu sheria, mimi nimesoma sana kuhusu film. Umeona? Kwa hiyo kwenye sheria hii sijajua imekaa vipi, wanasheria watatusaidia. Lakini kwa juu tu ninachojua ni kwamba huwezi kuchukua, mimi hata nikipiga picha huwezi ukaiposti tu. Okay, nimepiga picha hapa niko na boxer au sio? Huwezi ukaichukua ukaiposti, sijakuruhusu. Umeona? Kwa hapo umekosea. Ina maana mimi nikienda kuripoti ni kesi, ni sheria, vifungu vyao unajua namba zile. Umeona? Kwa hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo kama wao wamevujisha, ina maana serikali, sheria ndio itaongelea hilo swala kwa undani zaidi. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kuliongelea sana kwa sababu
Lakini kwa upande wako unasema kama ni kweli kama umezivujisha kwamba hiyo Rayvanny na kina Paula na Kajala waendelee kuwa kule kule polisi ama vipi?
Siwezi kuongelea wao. Unajua polisi sio sehemu nzuri, eh? Ya, polisi sio sehemu nzuri. Umeona? Kwa sababu unakuwa sio sehemu yako ya uhuru, unajua? Kwa ni vitu tu vya kukaa na kuongea, ni vitu tu vya kujua wapo walikosea, kwa hiyo tutoka hivi. Kwa hiyo kule nadhani watakuwa wanaonekana sawa tu, lakini sidhani kama si inakuwa vipi. Ndio maana nikarudi tena pale pale kwenye sheria, nisije nikahukumiwa mimi.
Labda pengine kutokana na issue hii labda endelea kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa ni ya beef kali sana kati ya mwanamuziki Harmonize na Rayvanny. Yani ile beef kama kutoka kwa Harmonize na Diamond kama ambavyo inasemekana itakuwa inaenda kufutika sasa, inakuja kutengenezwa beef nyingine ya Harmonize na Rayvanny kutokana na issue nzima ambavyo ipo.
Ukiangalia siku bifu hizo tu za kawaida. Unajua eh? Unajua so kama wanashikana gani au watu wanapigana sijui nini nini au wakikutana labda ugomvi, usisikie hiyo, au sio? Lakini kitu ambacho nasikia ni kipi? Ni si Instagram umbea huu umbea huu umbea huu, lakini usikii kama wao walikutana au walifuatana, hakuna. Umeona eh? Hakuna kama ukiangalia miaka nyuma, ukiangalia labda B.I.G ukimwangalia na Tupac walikuwa wanatafutana vipi? Umeona? Hata ukiangalia ndani ya vifo vyao walitafutana vipi? Au wasanii wengine wa mbele au madirector wengine wa mbele walikuwa wanatafutana vipi? Lakini bifu ya hao tu naona tu mambo ya mitandao. Yaani kama zile mimi nasema udaku, yaani mipasho, huyu atapasha hichi, huyu atapasha hichi, huyu atasema hichi, atasema hichi. Kwa hiyo ni vitu tu vya kawaida. Waendelee tuna mambo zao, waendelee na bifu zao wao tu.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Harmonize alikuwa hana kosa pamoja na issue nzima ambavyo vile ilivyokuwa kutokana na yani yule mtoto alivyokuwa akiishi na baba na mama, yani alikuwa akiishi na Harmonize kama baba yake wa nani, lakini na Kajala, kutokana na vile ambavyo alikuwa akijiweka kwenye mavazi, design, kitu kama hiyo. Akisema kama Harmonize alikuwa na kosa sababu mtoto alikuwa anavaa mavazi ambayo pengine Harmonize alikuwa yakimshawishi. Unahisije comment za watu ambazo wanazungumza maneno kama haya?
Cha kwanza watoto wetu inabidi tuwatengenezee misingi mizuri. Unajua hizi mitandao sio maisha ya watoto wetu. Watoto wetu inabidi tuwaweke katika misingi mizuri ya kidini, inabidi tuwasomeshe, inabidi tuwafanyie mambo mazuri, lakini tusiwapeleke watoto wetu kwenye mambo kama haya. Sio mema, au sio? Na kuhusu si matamanio ya Harmonize kumtamani si Paula, sijui. Unajua napenda kuongea vitu ambavyo navijua. Narudia, Harmonize hajasema mimi nilikuwa na Paula, ila peji za udaku atasema Harmonize alikuwa na Paula, au si picha zilivuja, mimi sijaona. Mimi yani so hivyo, umeona? Lakini mnasikia kwa sababu unakaa pia na watu, utasema bwana hivi hivi, hebu kuna sikia ndio wewe mnapita. So maisha yangu yapo pale. Lakini nimesema tu watoto lazima tuwatengenezee misingi mizuri ya maisha. Sijajua zaidi kuhusu Harmonize kama alimfanya vipi yule mtoto, sijajua. Maana hata yule mtoto hajaposti kuongea sijui nini nini, umeona? Au Harmonize au nini, au sio? Ila tuliona tu mama mtu na Harmonize wamezinguana, huyu kaenda huko kaenda huko, lakini hatujui, na nyimbo zikaimbwa, lakini hatujui wao.
Nyimbo ya nani ambayo uliikubali pale katika nyimbo zile nne, yani ya Harmonize, Rayvanny, Ibra na Baba Levo? Ipi ambayo uliona kali kwa pale?
Nyimbo mimi namuona Harmonize ameimba kitu kizuri kwa sababu kwanza hajaimba kuhusu sana mambo ya watu, umeona, ila amemwongelea mpenzi wake vizuri kwamba mabaya si nini huwa anatokea pia, si Yani mipango tulipanga nini, umeona, yani ni mambo yao, lakini huyu nige huyu mwingine akamjibu yule. Sasa hapo mambo yao.
Unaona kabisa Rayvanny alifanya kosa kabisa kumjibu Harmonize ama vipi?
Sasa si wao wanajijua. Unajua wao walikuwa katika lebo moja. Walikuwa katika lebo moja. Huwezi jua pia ndani yao walikuwa wanaishi vipi. Umeona? Huyo nani Baba Levo.
Ile ya Baba Levo vipi ile?
Baba Levo bwana hawezi, bwana Baba Levo anazingua.
Hatari sana.
Baba Levo anazingua.
Leo nimesikia Ibra akiwa anaomba msamaha baada ya ile nyimbo ambayo kama alimjibu Rayvanny. Unahisi kwa nini Ibra ametoa maneno ya kumuomba msamaha Rayvanny kwa nyimbo ambayo aliimba? Unahisi labda pengine hii tukio la wao kupelekwa polisi labda ndio kitukio ambalo limemshtua Ibra, ai mbona issue kumbe imekuwa nzito hivi, akajitokeza kuomba msamaha ama vipi?
Ibra kwanza ni mdogo, alafu yule nige yule ni mkubwa, yule Rayvanny ni mkubwa. Kwa hiyo Ibra anatakiwa atulie, huwezi kumjibu yule kakaako. Alafu hizo sio mambo za nini, hizo ni mambo za watu wawili. Wao wacha wamalizane. Hata huyo Paulo alivyokuwa na skendo na Rayvanny, Harmonize aliposti, au sio? Baadaye huyu ana skendo na huyu, huyu akaposti, huyu akaimba, huyu akaimba. Sasa wewe Ibra unaimba nini? Kausha hiyo ikuhusu. Yaani blaza, acha dili na blaza mwenzake. Umeona Baba Levo, yaani mtu tu ambaye siku zote huwa ana vitu vyake fulani hivi. Akifanyaga tu vile, hata akiongeaga. Unajua, ninaweza nikasikia interview likaniongelea vibaya hivi.
Wewe ni director ambaye sasa hivi unakuja kwa nguvu kubwa sana. Labda pengine kwa siku ambazo tangu ingia kwenye kazi haujawahi kutokea msanii yoyote ambaye akataka umtengenezee kiki yoyote kupitia kwa kazi yako ambayo unaifanya, labda nakuomba bro uje unishuti kipande fulani cha kiki mradi na mimi niingie mjini. Haujawahi kupata dili ya staili hiyo?
Ishatokea kwa msanii mmoja tu, sitaki kumtaja, mwa kama wawili, lakini sitaki kuwataja. Lakini sikufeel, unajua sikufeel kwa sababu nilikuwa na hiyo mbona kama sio nzuri, alafu tuna fake sana. Kwa hiyo hatutaki kuishi hivi, tunatakiwa tufanye kazi tu.
Alikuja na mtoto mzuri pale nini akataka kuandaa mazingira au si?
Ilikuwa tu plan, yani ilikuwa tu plan. Tulikuwa tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye. Ambaye anasema bro hapo kama umezingua, unajua mimi afu labda nikupe mtoto wangu kwa sababu pia na wanafunzi wangu. Labda nikupe mwanafunzi wangu wa kushoot. Umeona? Lakini sio mimi nakuja kufanya vitu kama hizo, mimi kikweli zinipendeze. Mimi ni brand nini? Mimi ni brand. Mimi sitaki skendo. Mimi nataka tukae hapa tubishane kwenye kazi. Umeona, wewe toa kazi, wewe toa kazi, wewe toa kazi, lakini hatuwezi kutengeneza uchafu. Mimi pia namwamini Mwenyezi Mungu. Si unajua dini yangu pia inaruhusu kufanya vitu vya maovu. Umeona? Kwa hiyo natakiwa nifanye vitu vyema tu. Nifanye kazi nzuri. Wewe kama unataka skendo zako, fanya skendo zako, mimi nakutia na kazi. Haya, bishara na hiyo. Basi hivyo ndio tuna.
Hatari. Mfuataji wa Top Level Tz, na malizia kwa kitu kimoja cha mwisho kupiga story na mmoja kati ya director. Mtu ambaye anamtazama director anataka kufahamu kwamba ofisi zako ziko sehemu gani na kazi zako unazifanyaga sana wapi, ili mradi aweze kupata labda mawasiliano ya kuzungumza na wewe.
Kwanza kabisa napatikana Survey pale Mlimani City kwa nyuma. Kuna studio iko pale, niko pale na timu yangu nzima. Umeona? Maana pale tupo kama kampuni mbili, iko Mkondo alafu iko Zero Film. Umeona? Kwa hiyo tunafanya production, tunafanya music video, tunafanya film, matangazo na vitu vyote ambavyo vinadili na mambo ya kushoot shoot. Pia unaweza ukanipata kwa Instagram page yangu pale inaitwa BJPTZ. Facebook hivyo hivyo BJPTZ, na YouTube unaweza ukatembelea ukaona kazi zangu Big JP Music, unaweza ukatazama kazi zangu, ukatazama behind the scene, ukanijua zaidi huyu Big nani.
Bwana, huyu ndio Big JPTZ, ni mmoja kati ya director ambaye anafanya kazi bora kweli kweli. Moja kati ya kazi ambazo nimezitazama kwa upande wake ambazo za video, unaweza ukapita kwenye YouTube. Umeangalia na kazi kali kweli kweli, lakini pia hata kwenye platform ambazo nakutajia Instagram, unaweza ukamtafuta baada ya kufanya naye kazi, kwa sababu ni mmoja kati ya director ambaye anakuja kwa kasi. Kwa hiyo wewe msanii ambaye uko home, ambaye unafikiria sasa hivi uende wapi ukafanye video kali, acha kupoteza hela yako kwa watafuta kina nani. Hapana, mzee anapiga video kali kweli kweli. Unaweza kupata video ambayo ikakupeleka kwa muda mfupi sana, japokuwa una nyimbo yako ya kwanza, lakini ukashangaa unatusua na hiyo hiyo. Kwa hiyo muone Big JPTZ upate video kali kweli kweli. Instagram cheki hivyo, YouTube mcheki hivyo Big J, lakini pia amekumwambia kwenye Facebook pia utampata hivyo hivyo kwa Big JPTZ.
Asante. Mimi nijue kama Ngove Tz.